Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha darasa la maandiko, ambapo siku ya leo tunaenda kuangalia bahari mfu, au tunaenda kujifunza kwa habari ya bahari mfu, bahari ambayo imejaa historia, imejaa mikasa, imejaa visa vya kusisimua ambavyo kama mtu wa Mungu ni lazima uvijue, ni upaswi kuacha kuvijua vitu kama hivi, kwa sababu bahari hii tutaenda kuiangalia kihistoria, tutaenda kuiangalia kisayansi, lakini tutaenda kuiangalia kimaandiko pia, na tutaenda kuangalia nini Mungu anatufundisha kupitia bahari hii mfu. Tunapoenda kulianza somo hili, somo tunaenda kujifunza kwa tofauti kidogo. Tunaenda kujifunza kwa namna ambayo ni ya kipekee kidogo. Kwa hiyo naomba uwe makini sana kunisikiliza na kunifuatilia, kwa sababu hivi ni vitu vipya ambapo si kila sehemu tunaweza tukavisikia vitu vya namna hii. Mungu akubariki. Pia kama hujasubscribe nikukumbushe kusubscribe channel. Amen. Okay, sawa. Cha kwanza kabisa katika somo hili nataka tukaende kuangalia kwanza majina ya hii bahari. Hii bahari kwa sababu nimekuambia ina historia ya ajabu, lakini pia ina historia kubwa, vile vile ina majina mengi sana ambapo yalikuwa yanatumiwa kuita bahari hii kwa namna tofauti tofauti na kwa vipindi tofauti tofauti na kwa vizazi tofauti tofauti. Bahari hii inajulikana duniani kama Bahari ya Chumvi. Bahari hii inajulikana duniani kwa jina la Bahari ya Chumvi. Hii ni bahari ambayo inaongoza kuwa na chumvi kuliko bahari zote duniani. Yaani hizi bahari nyingine hizi zinaingia chumvi yake inaingia mara 9 kwenye hii bahari ya chumvi. Lakini jina lake lingine inaitwa Bahari Mfu. Jina lingine inaitwa Bahari Mfu, ambapo kwa Kiingereza wanaita Dead Sea. Hii Bahari Mfu ni jina la hii bahari kwa sababu ndani ya hii bahari hakuna kiumbe kinachoishi, hakuna samaki, hakuna wadudu, hakuna mimea zaidi ya bakteria tu. Kwa hiyo maji yake ni maji yaliyokufa, ndio maana inaitwa Bahari Mfu. Lakini jina lingine kwa wasomaji wa Biblia, mtagundua katika Biblia kuna bahari inaitwa Bahari ya Araba. Bahari ya Araba. Sasa Bahari ya Araba, ukishasikia tu Bahari ya Araba ujue ndio bahari hii mfu. Araba ni neno la Kiebrania lenye lililobeba maana ya nyika. Araba ni neno la Kiebrania lililobeba maana ya nyika. Nyika tunajua ni hali ya ujangwa, na ambapo ukienda leo katika ile bahari utagundua kwamba sehemu iliyopo ni jangwani, ila Araba ilikuwa ni eneo ambalo watu walikuwa wanaishi, jamii ya watu walikuwa wanaishi eneo hilo kama ni taifa au nchi. Okay? Lakini kwa wasomaji wa Biblia pia utagundua bahari hii inajulikana kwa jina la Bahari ya Mashariki. Ukisoma Biblia vizuri utasikia Bahari ya Mashariki. Ukisikia Bahari ya Mashariki ujue ni Bahari Mfu. Lakini pia Waarabu wameipa jina lake, wanaita Bahari ya Lutu. Waarabu wanaita Bahari ya Lutu. Kwa nini inaitwa Bahari ya Lutu? Tutajua huko mbeleni kwa nini inaitwa Bahari ya Lutu, lakini inaitwa Bahari ya Lutu. Bahari ya Chumvi ni ziwa lililopakana na nchi kama tatu, ambapo nchi hizo ni Israeli, Jordan pamoja na Palestina. Ila kwa kiasi kikubwa sana limepitia nchi ya Jordan. Kwa nini nasema ni bahari ya Chumvi ni ziwa lililopakana na nchi ya Jordan, Israeli na Palestina? Kiukweli kabisa kulikuwa zamani hakuna utofauti kati ya ziwa na bahari. Watu wa zamani wanapoona maji ni mengi ambapo hayana mwisho kwa kuangalia, wanajua ni bahari hata kama ni ziwa. Ndio maana tunaposoma Biblia unakutana na mifano kama Yesu anatuliza upepo wa bahari au Yesu anatuliza bahari. Kiukweli kabisa lilikuwa ni ziwa Galilaya, haikuwa bahari, lakini kwa sababu ya watu wa zamani walikuwa kila ziwa au sehemu yenye maji mengi wanaita bahari, ikaitwa Bahari ya Galilaya. Kwa hiyo ili ziwa likaitwa bahari, na hiyo bahari ikaendelea kutumika mpaka leo tunaita bahari mfu, bahari ya chumvi mpaka leo, ila kiuhalisia kabisa ni ziwa. Sasa ziwa hili lipo chini sana, ambapo usawa wa mita 430 toka usawa wa bahari. Yaani ziwa hili lipo chini sana, sawa na kutoka usawa wa bahari mita 430, au lipo au sawasawa tukienda kwa futi ni 1412 kutoka usawa wa bahari.
Utagundua kwamba sehemu ya ziwa hili ndio sehemu ambayo iko bondeni kuliko sehemu zote duniani. Yaani naposema bondeni ni kwa maana hii ndio sehemu ya chini kabisa katika ulimwengu. Yaani katika kama kuna mabonde au kama kuna sehemu ya chini, basi hii ndio sehemu ya chini zaidi kuliko sehemu zote. Yaani iko ndani sana, chini sana, imeshuka sana. Ndipo sehemu ambapo tunapata nini? Tunalipata hili ziwa. Kwa hiyo ziwa hili lina, au sababu nyingine ambayo naweza nikasema kwa nini liko bondeni ni kwa sababu labda yamkini bonde la Ufa limepita pale. Ni lipo katika ukanda wa bonde la Ufa, lakini kina chake cha maji kwenda chini ni mita 304 kwenda chini kina chake cha maji. Lakini kama nilivyosema, ziwa hili au bahari hii ndio bahari yenye chumvi kuliko bahari zote duniani, ambapo chumvi yake ni sawasawa na mara 9 ya bahari za kawaida. Kwa mfano sisi tuna uzoefu na bahari ya Hindi na chumvi yake. Sasa ile maji ya chumvi ya bahari ya Hindi zidisha mara 9 ndo bahari hii mfu au bahari hii ya nini? Ya chumvi. Lakini kutokana na wingi wa chumvi ambao unapatikana katika bahari hii, basi ule wingi wa chumvi umebadilika na kuwa kama sumu ambayo imesababisha kuwe na mgandamizo mkubwa sana kiasi cha kwamba hakuna mmea unaoweza ukapatikana tena chini ya ile bahari. Kwa ile bahari haina mmea wowote, wala pia hakuna kiumbe wala samaki anayeishi pale, zaidi ya kwamba pale utakutana na mambo ya nini, ya bakteria tu katika ile bahari kulingana na nini, na wingi wa chumvi. Lakini bahari hii maajabu yake mengine ni kwamba inaingiza maji kwa mto mmoja tu, yani ni mto mmoja tu ambao ndo unaingiza maji katika bahari ya chumvi. Ni ajabu sana. Tunajua maziwa mengi ukuta mto fulani na mto fulani anaenda na mwaga maji, lakini bahari ya chumvi inaingiza maji kutoka kwenye mto mmoja tu ambao ni mto Jordan peke yake ndio unaoingiza maji. Sehemu nyingine ambayo inategemea bahari hii kuingiza maji ni katika njia ya mvua. Sasa mvua, kumbuka kwamba bahari hii iko sehemu ya jangwa. Kwa hiyo kumbuka, kwa sehemu ya jangwa mvua hazipatikani mara kwa mara, yani hazinyeshi mara kwa mara, kwa hiyo zinanyesha kwa uchache sana. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha maji yaliyopo katika bahari hii ni mto Jordan, ambapo kwa siku mto Jordan unaingiza tani milioni 6 hadi 7 za maji kwa siku. Inaingiza tani milioni 6 hadi 7 za maji inayoingia katika bahari hii ya chumvi. Lakini mambo mengine ya bahari ya chumvi ni kwamba sababu ambayo inafanya labda chumvi iwe nyingi sana, sababu inayofanya chumvi iwe nyingi sana ni kwa sababu moja. Bahari hii haitoi maji. Unajua maziwa mengine, kwa mfano ziwa Victoria, tunajua linatoa maji, yani kuna maji linapokea alafu kuna maji linatoa. Ndio maana kuna mto Nile. Mto Nile ule chanzo chake ni ziwa Victoria. Kwa lakini hii bahari yenyewe inapokea lakini haitoi. Kwa hiyo yani imefungwa. Kwa hiyo sasa njia pekee ambayo inatumika bahari kutoa maji ni njia ya ufukizi. Tunapozungumzia ufukizi tuna maana ni kwamba inapopiga jua, kwa sababu kumbuka kule ni jangwani, jua linawaka sana. Kwa hiyo inapowaka jua, kwa ile ule mvuke unapokwenda juu ndio sehemu pekee yake ambapo linaweza likawa linafanya nini, linatoa. Lakini sasa wakati ule mvuke unapiga, kumbuka bahari yoyote lazima iwe na chumvi. Tunaelewana? Sasa ile chumvi inabaki chini. Kwa hiyo jua linapopiga chumvi inabaki chini. Kwa hiyo ile chumvi miaka na miaka na miaka inazidi kubaki chini. Kwa hiyo ile chumvi sasa ikawa nyingi kiasi cha kwamba sasa ikasababisha sumu na kuua kila kitu kilichopo katika ile nini, ile bahari. Hilo jambo la kwanza. Haitoi maji kwa sababu iko chini. Ingelikuwa labda iko juu kama usawa mwingine wa bahari, yamkini tungepata mito inayotoka au tungepata na vitu gani namna gani, lakini hii sasa yenyewe haifanyi nini? Haitoi maji. Kwa hiyo inatoa maji kwa njia ya mvuke tu. Umeona, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba maji ambayo yako kwenye hii bahari ni maji ambayo yako katika shinikizo kubwa, mgandamizo mkubwa kiasi cha kwamba hakuna kitu ambacho kinazama ndani, kiasi cha kwamba kwa mfano mimi naenda kuogelea kwenye bahari hii siwezi nikazama, nitaelea. Hii bahari haipokei, haizamishi kitu. Kwa hiyo unaona watu wengi wanaokwenda kwenye hii bahari, watalii wanaishia kuogelea kwa sababu haizamishi. Kwa hiyo hata ukiwa na kilo nyingi, hata ukiwa na kilo 300 ukienda kwenye bahari ukijitupa, bahari inakurudisha juu, unaelea kama nini? Kama vile miti au mbao au vitu vingine vinavyofanya nini? Vinavyoelea katika nini?
Katika hii bahari. Sasa hayo ni mambo mengine, lakini kihistoria sasa tunapokuja kihistoria katika bahari hii hapo kwanza kabla ya kuwepo, inasemekana ndipo ilipokuwepo miji ya Sodoma na Gomora. Inasemekana miji ya Sodoma na Gomora ilizama sehemu ambapo leo hii ndio kuna nini? Kuna hiyo bahari. Kumbuka kipindi cha Sodoma na Gomora Mungu aliangamiza ile miji kwa moto, na ile miji mpaka leo hii haipo duniani. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu hii miji haipo duniani, ile sehemu iliyokuwepo kwenye ile miji ikabadilika ikawa kwa sababu ni sehemu ambayo ililaanika, ililaaniwa. Kwa sasa sehemu ile pale kukawa kuna bonde kubwa ambapo sasa hilo bonde lililokuwepo pale, ule mto Yordani ambao ulikuwa unapita sehemu ile, sasa ikawa inabidi uende pale ujaze yale maji. Kwa ndio maana ili ziwa likatokea hapo. Kwa uthibitisho wa maandiko utaona katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 10 inasema hivi. Hapa kumbuka ili kitabu cha Mwanzo ina kipindi ambacho kulitokea mgogoro kati ya Ibrahim na Lutu. Ibrahim akamwambia Lutu, chagua sehemu utakayokwenda na mimi nitachagua. Kwa wanagombaniana maeneo. Sasa katika hiki kitabu ndo anasemaje? Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla ya Mungu hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Sohari. Sasa unaona hapa maandiko yanatuambiaje? Yanatuambia hivi, Lutu akachagua bonde la Yordani, ambapo lile bonde la Yordani lilikuwa kama bustani ya Mungu kabla Mungu hajaiharibu miji ya Sodoma na Gomora. Kumbe miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa inapatikana katika bonde la Jordan. Kwa bonde la Jordan ni bonde ambalo linapitisha ule mto Jordan, yani ni maeneo yale ambayo mto Jordan unapitia. Sasa kwenye hilo bonde kuna hiyo miji ya Sodoma na Gomora. Sasa baada ya ile miji kutoweka, inamaanisha yale maji ya mto Jordan yalikuwa yanaelekea wapi? Kwa hiyo yalikuwa yanaishia katika nini? Katika ile bahari ya chumvi. Na ushahidi mwingine kwamba miji ya Sodoma ilikuwa pale, ukienda leo maeneo yale utakutana na lile jiwe la chumvi, ambapo mke wa Lutu alipogeuka nyuma kuangalia kama kweli Mungu anaharibu Sodoma na Gomora, Biblia inasema akabadilika akawa jiwe la nini? La chumvi. Sasa lile jiwe la chumvi mpaka leo hii linapatikana katika bonde, linapatikana katika sehemu ya bahari ya chumvi. Kwa ukienda pale utakutana na lile jiwe alafu linaiangalia bahari. Kwa hiyo inamaanisha mke wa Lutu alipokuwa anaondoka Sodoma, kumbuka alipogeuka nyuma akawa anaangalia miji ya Sodoma. Sasa ukienda leo utakutana na lile sanamu au lile jiwe linaangalia nini? Linaiangalia bahari ya chumvi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ile sehemu ndiyo ilikuwepo miji ya nini? Ya Sodoma na Gomora. Sasa kumbuka mke wa Lutu alibadilika kuwa bahari ya chumvi, na bahari hii ndio bahari yenye chumvi nyingi kuliko chumvi zote duniani. Sasa nafikiri sasa hapa unaanza kupata picha ya nini tunachokizungumza. Sasa ninakuletea sasa katika tafsiri ya kiroho. Tunajifunza nini kiroho kupitia hili ziwa? Tunajifunza nini kiroho kupitia hili ziwa? Sasa hapo kiroho, kabla tujaenda sana, sitasoma maandiko, utaniwia lazi kwa sababu ya muda, ila wewe ninaomba usome, ufungue Ezekiel sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza pale. Ezekiel 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. No, samahani, Ezekiel 47. Ezekiel 47 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12. Ezekiel 47 kuanzia mstari hadi wa 12. Ambapo hapo utamwona Ezekiel anaambiwa na Mungu kwamba pima, pima. Aliona vimaji vinatoka kama chemichemi ya maji, akamwambia pima kamba. Akapima akasema haya maji yapo kwenye kiwiko. Akasema pima tena, akasema yako kwenye magoti. Akapima tena, akaenda kifuani. Mwisho wa siku yakawa ni maji ambayo hayavukiki tena, ukawa ni mto mkubwa. Alafu ule mto ukaanza kushuka hivi chini, yale maji ya ule mto yakikutana na mbegu ambazo zilikuwa njiani zinaota na kuwa miti, yakikutana na sehemu kulikuwa kuna mimea pakavu panakuwa pabichi. Alafu ule mto ukaenda kuingia moja kwa moja mpaka bahari ya Araba. Bahari ya Araba ndio hii bahari ya chumvi. Kwa yale maji yakaenda kuingia katika bahari ya chumvi. Alafu Biblia inatuambia kwamba ile maji ya bahari ya chumvi yakaponywa. Alafu yalipoponywa yakawa maji matamu Ambapo ndani yake sasa maji matamu yakaanza kuzalisha tena samaki na viumbe vingine ambavyo vinatakiwa vipatikane kwenye maji, na wavuvi wakaanza kwenda. Unajua mpaka leo kule hakuna wavuvi wanaokwenda. Kwa wavuvi wakaanza kwenda kwa sababu gani? Maji tayari yashaponywa na samaki wapo ndani yake. Sasa hili ni andiko la kiroho sana ambapo linaonyesha bahari ya chumvi kama bahari mfu. Sasa neno bahari kibibilia lina maana ya ulimwengu. Ndio maana unasikia sehemu anasema mnyama akatoka baharini, au bahari kibibilia tafsiri yake ni ulimwengu. Kwa anapoizungumzia bahari ya chumvi alikuwa anamaanisha ulimwengu ambao ni umeshia oza, ni ulimwengu mfu. Ndio maana kuna andiko linasema hakuna mwenye haki hata mmoja, kwa ulimwengu umeharibika. Kwa sasa anapoonyeshwa Ezekiel apime maji, inamaanisha maji kibibilia ni Roho Mtakatifu. Yana maana ya Roho Mtakatifu. Kwa anapopima maji ni kwamba maji ya Roho Mtakatifu yanatakiwa yawe ni maji ambayo hayavukiki, huwezi ukayapima, huwezi ukayakadiria. Ingawaje leo makanisani viwango watu wanapozama katika viwango vya Roho Mtakatifu wanajizuia. Ila hapa Ezekiel inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ni maji ambayo hayazuiliki, yanatakiwa yakupeleke yanakotaka. Umeona? Sasa ulikuwa ni unabii kama ule ambao Yoeli alionyeshwa kwamba siku za mwisho wana wenu na binti zenu watatabiri. Kwa zamani katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa hajamwagwa duniani. Kwa hiyo ili andiko ndio andiko linalotabiri sasa Roho Mtakatifu anaenda kumwagwa duniani, anaenda kuingia katika dunia ambayo ni sawasawa na bahari ya chumvi ambayo hakuna kinachopatikana ndani yake. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ambaye ndio haya maji anapoingia katika ulimwengu, ulimwengu unaenda kuponyeka, alafu anaenda kupatikana samaki wengi. Kumbuka samaki kibibilia, Yesu alimwambia Petro kwamba nitawafanya wavuvi wa watu. Kwa hiyo samaki kibibilia inamaanisha ni watu ambao wanatakiwa wafanye nini? Wavuliwe. Kwa hiyo katika ulimwengu ulioharibika ambao hakuna mwenye haki hata mmoja, maji yalipoingia ikaanza kupatikana nini? Ikaanza kupatikana vitu vya kuvua. Zamani katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anatembea na watu wachache ambao watu hao walikuwa ni waamuzi, wafalme, alafu makuhani na manabii. Watu wengine wote hawana Roho Mtakatifu, ila hao watu aina nne ndio walikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini hapa inaonyesha Roho Mtakatifu anamwagwa katika ulimwengu wote, na andiko hilo likatimia siku ya Pentekoste, ambapo ni Matendo ya Mitume sura ya 12, ambapo alipoingia sasa ulimwengu ukaponywa. Na sasa hivi Roho Mtakatifu ndiye ambaye anashikilia kanisa na ndiye anayeushikilia ulimwengu huu. Ijapokuwa ulimwengu huu pamoja na kufuru zote, lakini bado watu wa Mungu wapo, watumishi wa Mungu wapo, watoto wa Mungu wapo, na watakatifu katika ulimwengu huu bado wapo. Lakini maana ya pili ya kiroho, hii bahari mfu ni ule moyo wa mtu ambao umekwisha kufa. Yani ndani ya mtu moyo umekwisha kufa. Na moyo unakufa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutotoa. Yani unapokea utoi, unaingiza matatizo ndani ya moyo, uchungu unajaa ndani ya moyo, lakini huna sehemu ya kuutoa. Kwa hiyo hii bahari ilikuwa inapokea maji, lakini hamna sehemu ambapo inayatoa yale maji. Kwa sababu ilikuwa inapokea bila kutoa, inamaanisha sasa chumvi ikawa inabaki ndani. Mtu unapopokea shida, unapopokea matatizo, lakini huna sehemu pa kutolea, ile kitu inabaki ndani, inakuwa sumu, sumu ambayo inaua kila kitu kizuri ambacho kipo ndani ya moyo wako. Lakini pia kumbuka hii bahari sasa, baada ya kwamba sumu imejaa, mgandamizo umekuwa mkubwa, haizamishi kitu. Kwa hiyo moyo wa mtu pia ukishafikia hatua hiyo, ni kwamba hata umhubirie vipi, hata umshuhudie vipi, halitaingia neno la Mungu ndani. Ndio Yesu anasema ile mbegu iliyoanguka kwenye miamba, yani hakuna kitu kitakachoingia ndani, kikiingia kinarudi, kinarudishwa juu. Kwa moyo wa mtu unabaki katika hapo. Kama uko katika hatua kama hiyo, unayahitaji maji ambayo Ezekiel anazungumzia hapa, ambayo hayo maji pekee ndio atakayoweza kwenda kuponya bahari ya chumvi, ambapo hayo maji ni Roho Mtakatifu peke yake ndio anayeweza kushughulika na matatizo ya moyo wako. Roho Mtakatifu peke yake ndio anaweza kushughulika na uchungu na sumu zote ambazo ziko ndani ya moyo wako. Kila aina ya jambo gumu unalokutana nalo, Roho Mtakatifu atashughulika nalo leo. Kwa hiyo sasa hakikisha kwamba unapata maji ya Roho Mtakatifu. Kufikia hapo ninafika hitimisho ya somo hili na darasa hili la leo. Ila kama hujaokoka, ninaomba niombe pamoja na wewe. Kama hujaokoka au kama una kiu na Roho Mtakatifu, naomba naweza nikaomba pamoja na ni kwa ufupi tu, lakini kwa sababu tunamwamini Mungu, Mungu tunamwamini anafanya mambo makubwa kuliko akili zetu ziwazavyo na mawazo yetu yafikiriaje. Hapo ulipo Mungu anakwenda kukugusa. Hiyo nia yako, hakikisha una ile nia tu ya kwamba nataka, namtaka Bwana na nguvu zake, namtaka Roho Mtakatifu. Hiyo nia tu peke yake ni jawabu. Kwa hiyo nitaenda kuomba na wewe, unaweza kunifuatisha maneno hayo ukasema, sema Bwana Yesu, Ninakuja kwako. Moyo wangu ulikufa. Moyo wangu ni kama bahari mfu ambayo hakuna kitu ndani yake, hakuna kitu kinachozalika, hakuna kitu kinachozalishwa. Hata yale mawazo tu ya maendeleo hayapo ndani ya moyo wangu, hata mawazo ya Mungu hayako ndani ya moyo wangu, hata neno la Mungu halina nafasi ndani ya moyo wangu. Ni kama bahari hii iliyokufa, ni kama bahari hii mfu. Lakini ninaomba unisamee sasa, ninaomba Roho Mtakatifu aingie tena ndani yangu, afaumbe vitu vipya, auponye moyo wangu. Bwana nisaidie katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu akubariki sana sana sana. Namba zangu hizo hapo zinapita kwenye skrini yako hapo. Ukiwa na jambo lolote ambalo unatamani tukuombee au tukushauri, basi namba zetu ni hizo hapo. Pia kama umeguswa kutoa chochote kusapoti kazi hii ya Mungu, namba zetu pia ni hizo hapo. Tunahitaji sapoti yako, lakini tunahitaji zaidi sana badiliko lako la ndani. Mungu akubadilishe, akufanye vile ambavyo anataka yeye. Mungu akubariki sana. Amen.